Taarifakuu zilizo halisi na sahihi. Naam, huku Kenya ikiwa imeadhimisha miaka 60 ya madaraka, baadhi ya wananchi wametoa maoni kinzani kuhusu sherehe hizi za kitaifa. Hebu na tupate maoni haya kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi.
Hizi uchumi ni ngumu, madam. Uchumi tuko nao saa hii unahangaika kila mahali, hakuna kitu ya kusherekea, kwa sababu tunaambiwanga wazee walipigania nchi, lakini bado wakati mpaka saa hii bado hatujaona kitu chochote ya kusherekea. So ni kuhangaika tu kila mahali, unaona ushuru ndio huu unapandishwa, sasa tutaishi aje?
Leo ni siku ya madaraka, lakini hata wengine wetu tujafurahia hiyo madaraka. Kisa na maana uchumi imetushinda, hatuwezi tulinda watoto, hatuwezi somesha hata watoto, watoto wako kwa manyumba, hata ukisema ununue unga wa kule unashindwa na school fees utatoa wapi? Kwa hivyo rais wetu Ruto, tunakuomba utusaidie. Angalia hii mambo ya help na mambo ya nini, utusaidie watoto wasome, sababu hata ujira siku hizi hatuna kazi.
As Madaraka, apart from independence of course yenye tumekuwa as running as a country, yeah, naweza jivunia a lot of things, a couple of things nikiongelea about maybe sports, unaona, like the way we good in sports, like tunajulikana worldwide is something ya kujivunia, I guess so. And as a country, that's external. As a country, education of course, because yeah, imetusaidia as we study, like ingekuwa ngumu, unaona the fees like the high school, the university fee ni kubwa sana.
Nasherekea Madaraka maana ni siku kuu ambayo watu walipigania Kenya hii yetu, lakini ningeomba kwa rais wetu mkuu at least apunguze vitu. Wananchi wa chini tunaumia kabisa, hata ile pesa unalipwa na wale tunafanya kazi ya manyumba atuangalilie kabisa, maana sisi watu wa chini wenye tunafanya kazi ya nyumba tunagandamizwa na hawa Wahindi sana. Angalia mahali hapo, ile pesa unalipwa hata unashindwa, unalipa landlord, una fare, unashindwa utafanya namna gani? Kwa hivyo rais wetu Bwana Ruto, tafadhali utuangalie watu wa chini, hata unga upunguze. Ulisema 100, hakuna unga ya 100.
Madaraka nasherekea na tunafurahia sana, ni poa sana. Unajua kitu kama hii holiday, Tunafaa kukaa chini tusherekee.
Mimi naona Madaraka iko sawa, hata sasa hivi nimetoka kwa nyumba naenda kusherehekea. Madaraka mimi kwangu iko sawa.